Ni kama neema iliyoangukia katika mkoa wa Kagera. Utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu katika mageuzi ya uchumi maarufu kwa jina la HEET kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaanzisha safari nyingine ya kihistoria ya mkoa wa Kagera kuwa na chuo bora na chenye historia ya kipekee barani Afrika. Mradi huu wa HEET umegharimu dola milioni 425 sawa na shilingi bilioni 972 kwa fedha za Tanzania, ambapo fedha hizi zimeelekezwa kwa baadhi ya vyuo vikuu vya serikali na binafsi. Mradi wa HEET kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa fursa, kwani katika fedha ambazo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imepata kimeonyesha kutumia fedha hizi kwa vitendo, huku wakijikita katika kuboresha mitaala pamoja na ujenzi wa miundombinu na kutanua wigo wa chuo kwa maeneo ya kimkakati ambayo yamekuwa na uhitaji wa taasisi kubwa za elimu kama ilivyo hapa mkoa wa Kagera. Ukiacha sifa ya kuenzi utamaduni wao, mkoa wa Kagera una sifa nyingine kubwa ya kutoa wasomi wengi ambao wengi wao wamekuwa na mchango mkubwa kwa serikali na taasisi mbalimbali. Yaani kwa kifupi tunasema huu ni mkoa wa wasomi na wenye maprofesa wengi kama wanavyojinasibu wenyewe. Hivyo basi, uamuzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujenga kampasi yake katika mkoa huu ni kama jambo walilokuwa wanalisubiri kwa miaka mingi. Mtazamaji, karibu katika makala haya yanayoangazia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, mradi ambao umegharimu kiasi cha bilioni 13.1. Ni umbali wa kilomita 15 kutoka Bukoba mjini hadi kufika katika vijiji vya Itawa na Kangabusharo vilivyopo kata ya Karabagaine, ambapo ujenzi wa kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaendelea. Na mara baada ya kufika katika eneo hili, tukapata utangulizi kutoka kwa mkuu wa mawasiliano na masoko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Doto Kuhenga.
Tuko Kagera hapa Bukoba, eneo linaloitwa Itawa Kangabusharo, si ndio? Ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajenga campus chini ya mradi wa HEET, na tumekusanyika hapa kuja kuwajulisha nyinyi kama wadau wanahabari ambao mtaongea na wananchi na kuweza kuwajulisha maendeleo ya mradi huu kwa hapa.
Dr. Liberato Haule ni naibu mratibu wa mradi wa HEET kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hapa kuna shughuli nyingi tu za ambazo ni za kinachoanza kinakwenda mwisho wa siku kinauzwa. Sote tunajua hapa kuna kilimo cha migomba, kuna uvuvi, kuna kila kitu. Kwa hivi unakuta kwamba huyu anayezalisha mwisho wa siku anatafuta kwenda kuconvert hizo ili apate pesa aweze kuishi. Sasa unafanya hivyo kwa kuwa na stadi za kibiashara. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunaona kwamba itakwenda kwa kuanza itakwenda kuleta mabadiliko yale ya moja kwa moja. Na labda pia nieleze kwa namna ambavyo hizi programs zipo hapa. Tutakuwa na kituo kinachotoa mafunzo ya ujasiriamali. Sasa hiyo watakuwa hawatoki wakipewa academic award, hapana. Hapa tunazungumzia wale ambao wapo tayari huko wanafanya shughuli zao, lakini wanataka kujinoa, wapate tu maarifa, wapate stadi, waende wakafanye kwa ubora zaidi. Kwa nao watakuwa na fursa ya kuweza kuingia na kujifunza na baadaye wanatoka. Sasa hawa hawatoki tena kwa kusema wana degree au wana nini, hapana. Kwa hiyo ni hivyo. Na katika kutekeleza mradi pia hatujajitenga na wadau, kwa sababu kanuni yetu chuo kikuu ni kwamba kama tunaleta maendeleo, basi hayo maendeleo yawe ni endelevu, sio maendeleo ambayo yanaumiza upande mmoja halafu upande mmoja wanashangilia wanasema wamepata maendeleo. Kwa hivi tunao utaratibu mpana wa kupokea maoni, malalamiko, manunguniko juu ya namna ambavyo tunautekeleza huu mradi. Na huo utaratibu unazingatia wenyeji pale tulipo na wale wanaohusika moja kwa moja. Nadhani mmeona tulipokuwa pale juu, mliona kuna sanduku la maoni na nilitambulisha pale nikasema tunao wajumbe wa kamati ya SEMA. Kwa hivyo hawa ni wajumbe kwa mfano kwa Kagera wapo hapa, wao kazi yao ni kukusanya maoni, kama kuna malalamiko wanasikiliza, wanaleta, yanafanyiwa kazi ili tu tutakapofika mwisho haya maendeleo yao ni maendeleo endelevu.
Kwa mujibu wa meneja mradi Bwana Juan Dan, anasema hadi sasa ujenzi umefikia asilimia 10, huku akiahidi kukamilisha kazi kwa wakati, na ahadi hiyo inapewa nguvu na mhandisi mshauri Leonard Mwangoka.
We are building the University of Dar es Salaam Kagera campus. Now we are in substructure stage. We are almost 10% of whole progress. We are here to promise We'll build a beautiful and good university here. We will hand over the project to our client on time. Thank you.
Mradi wa ujenzi wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera ni mchakato uliosindikizwa na jitihada na mawazo ya watu tofauti yenye utafiti ndani yake. Lakini katika hili hatuwezi kusahau jitihada za wananchi wa vijiji vya Itawa na Kangabusharo kutoka kata ya Karabagaine. Uthubutu wao wa kutoa ardhi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unathibitisha wazi namna ambavyo wanatambua umuhimu wa kuwepo na taasisi kubwa ya elimu na fursa zake.
Tulipokea taarifa hizi mwaka 2021 hivi, tukaanza mchakato kwa kuwaelimisha wananchi, na wananchi wa Itawa wakawa wamekubali, na tumekuwa na mikutano mingi pamoja na wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya, mkoa, hata mkuu wa mkoa Chalamila alifika. Wananchi wakatoa ardhi hii bila masharti. Kwa hiyo tunapongeza serikali iliyoamua kuleta ujenzi wa chuo kikuu katika maeneo yetu.
Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiona Kagera, wilaya ya Bukoba, kata Karabagaine na vijiji hivi viwili vya Kangabusharo kupata chuo na pamoja na ajira.
Bruno Balongo ni afisa mipango miji halmashauri ya Bukoba, na hapa anaeleza namna ambavyo halmashauri inaendelea kupanga maeneo kwa kuangalia fursa kwa wafanyabiashara pamoja na kuepuka migogoro ya ardhi katika maeneo ambayo yapo karibu na chuo.
Kwa upande wa halmashauri sisi tunasimamia uendelezaji wa maeneo haya, lakini ukiacha upangaji wa maeneo ya chuo, tunaendelea kupanga maeneo yote yanayopakana na ardhi ya chuo kikuu ili tuweze kuhakikisha maeneo yote tunayapanga, tunayapima na kuyamilikisha, lakini pia kusimamia uendelezaji. Kwa kufanya hivyo tunaepuka ujenzi holela, lakini pia migogoro ya ardhi ambayo inaweza kujitokeza.
Tumezungumza na Profesa Anna Tibaijuka aliyekuwa waziri wa ardhi na mbunge mstaafu jimbo la Muleba. Anasema ujio wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera anaitazama kama fursa sio tu kwa wakazi wa Kagera bali hata maeneo mengine yaliyo karibu na Kagera, hasa nchi jirani kama Uganda na nyinginezo.
Kuwa na tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Kagera, wewe unaangalia sio Muleba, sio Bukoba, sio Karagwe, sio Ngara. Mimi hapo naangalia Masaka, naangalia Uganda yote kwa ujumla, Mbarara. Mheshimiwa Museveni, Rais Museveni, yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sasa hivi hapo tuko karibu na Mbarara, tuko karibu na Rwanda, tuko karibu na Burundi, tuko karibu na Bukavu. Kile chuo kinakuwa na catchment area ambayo ni kubwa sana, yani tuseme kwamba unaangalia kwa mtizamo wa Afrika Mashariki. Mimi nafikia ni jambo jema na litamnufaisha kila mtu, wenyeji wa chuo. Lakini chuo hakipokei tu wanafunzi wa Muleba. Chuo sio shule ya msingi, hiki ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kitafanya admission kulingana na watu wanaopenda kusoma labda fani ambazo kitakuwa kinatoa, lakini mazingira ya elimu kwa mkoa wa Kagera, kumetulia, hali ya hewa ni nzuri, mandhari ni nzuri. Sasa sijui kama umetembelea kule, lakini kama umetembelea utaona kwamba pale tutaweka campus moja ya viwango. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza, lakini kama taifa na kama serikali yetu kusema kwamba hili tukubaliane kwamba kwa kweli wamelitekeleza vizuri, na wapongezeni sana, na sisi tunashukuru sana kama wadau.
Na hatimaye tunapata ushuhuda wa upatikanaji wa fursa za ajira zilizotokana na mradi kwa wakazi wa Itawa na Kangabusharo, na hapa wanasema ya leo sio kama jana.
Kuja kwa mradi huu wa chuo nimenufaika, moja wapo ni kupata ajira. Kwa hiyo napata kipato, familia naweza kukidhi mahitaji ya familia yangu. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kupata huu mradi.
Naishukuru serikali kwa kutuletea huu mradi, maana imetusaidia kupata ajira ili tuweze kukidhi mahitaji yetu.
Umeninufaisha sana mradi. Nashukuru sana mama ntilie wamepata fursa, wanauza chakula, wanaleta matunda, tunafanya kazi vizuri. Kwa kweli huu mradi umetunufaisha sana, nashukuru sana.
Hakika huu ni utekelezaji usio na mashaka hata kidogo. Uamuzi wa wananchi kutoka vijiji vya Itawa na Kangabusharo kutoa ekari 315 kwa chuo kikuu unadhihirisha kiu walionayo wakazi wa Kagera kuwa na chuo kikuu chenye historia pamoja na kuwa sehemu ya historia ya utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.